Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea hapa si mwingine, anaongea yule yule dalali, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Bana, leo na kuletea kijumba fulani vicha kuanzia maisha. Ni kijumba hichi kinamiliki vyumba viwili vya kulala. Kinamiliki sitting room, kinamiliki jiko. Kuna choo cha public katika vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni master. Nyumba hii naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 20 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 20 ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Shilingi milioni 20 pesa za Kitanzania ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Kwa mmiliki anayemiliki nyumba hii ameniambia nilete sokoni nitangaze kwa thamani ya shilingi milioni 20. Nyumba hii inapatikana Chamazi Mikumi. Kutoka Chamazi Mikumi pale stendi ni mwendo wa dakika zisizopungua 7 kufika kwenye hii nyumba. Inapatikana Chamazi Mikumi. Kutoka Mikumi pale stendi kuja kwenye hii nyumba ni mwendo wa dakika zisizopungua 7 kutembea kwa miguu. Bei elekezi ni shilingi milioni 20 tu pesa za Kitanzania. Kumbuka nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale TikTok, Instagram pamoja na Facebook na katika channel zetu za YouTube. Nyumba hii hapa, nyumba moja ni nzuri sana tajiri. Inaleta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 20 tu pesa za Kitanzania. Angalia mtaa ambao unakuja nao ambao unakutoa Chamazi Mikumi pale stendi mpaka kufika kwenye hii nyumba. Twenzetu angalia road hii hapa hii. Hii ndo barabara ambayo unakuja nayo moja kwa moja. Huu ndo mtaa ambao unaingia nao moja kwa moja kutoka Chamazi pale Mikumi pale stendi, unaifuata hii barabara moja kwa moja, unakuja unakutana na hii nyumba. Nyumba iko katika mtaa mkubwa kabisa, unapita magari makubwa, magari madogo kama unavyoona, majirani ndi kama unavyoona. Nyumba yetu iko sehemu salama, iko sehemu moja nzuri kabisa. Nyumba imekaa vizuri, nyumba ni ya kisasa, nyumba ni ndogo lakini nyumba ni ya kisasa. Huu mtaa ndo unakuja nao kama unavyoona tajiri. Unakuja na mtaa huu moja kwa moja. Ukishafika na huu mtaa unanyoka. Majirani upande mwingine ndo wale kule, nyumba yetu ndo hii hapa. Barabara inanyosha moja kwa moja kama unavyoona tajiri yangu. Cha msingi ni wewe kunicheki katika namba za simu 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. Airtel ni 0787 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Nipigie simu, njoo cheki nyumba hii hapa. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kuonana na mimi kukuleta katika nyumba hii hapa. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani tajiri. Umeona mazingira ndo haya kama unavyoona, mtaa wetu ndo huu, mazingira ndo kama unavyoona. Tutaingia ndani utapata kuona tajiri yangu. Hayo ndo mazingira ya nje kama unavyoona tajiri yangu, nyumba moja nzuri kabisa ya kuanzia maisha kwa thamani ya shilingi milioni 20. Njoo kague nyumba, ukikutana na mwenyewe mtafanya mazungumzo. Haya, tunaingia ndani tajiri, kama unavyoona mazingira yetu ndo haya. Kama unavyoona tajiri, maji yanatoka, nyumba ina maji kabisa. Hatuna muda mrefu nyumba itawaka umeme. Tunamalizia kufunga milango tajiri, kama unavyoona. Tunaingia ndani. Tunavyoingia ndani tunakutana na sitting room ndio hii hapa. Ndio maana nikasema nyumba kuanzia maisha hii hapa, epuka kupanga. Nyumba hii hapa, nyumba ni nzuri kabisa. Nyumba kali, nyumba ya kisasa. Nyumba ndogo lakini ni nyumba ya kisasa kama unavyoona, sitting room ya kisasa tajiri kama unavyoona. Hapa nikisimama kuna toilet public kama unavyoiona inakuangalia hii hapa. Toilet public yetu hii hapa kama unavyoona tajiri. Toilet public ndio hiyo hapo. Ukiachana na toilet public, nikisimama hapa na kuonesha jiko. Jiko ndio ile hapa pa kupikia. Ile hapa ndio jiko. Ukiachana na jiko tajiri na kuleta katika chumba ambacho ni master. Njoo angalie chumba ambacho ni master. Chumba ambacho ni master tajiri. Ukitaka kama hilo sinki ulifona ka sinki la kukaa, hilo ni sinki la kuchuchumaa. Chumba chetu master ndo hichi hapa kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri, bei ni shilingi milioni 20 tu, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali kama unavyoona tajiri. Kijumba cha kwanza maisha. Njoo ukague nyumba, ukipenda nyumba unakaa chini na mwenye mali mnafanya mazungumzo. Twenzetu chumba chetu kingine hichi hapa. Hichi ni chumba kingine, chumba chetu cha pili kama unavyokiona, hichi ni chumba cha pili tajiri. Kazi ni kwako, njoo na milioni 20 tu ufanye mazungumzo na mwenye mali. Unavyoona tajiri, mazingira yetu ya nje ndo hayo. Nenda pale TikTok, Instagram, Facebook pamoja na chaneli zetu za YouTube. Mazingira ni mazuri tajiri, barabara ni kubwa kama unavyoona mtaa hapo tajiri. Sio ya kukosa, kazi ni kwako tajiri. Nipigie simu.
Nyumba hiyo hapo tajiri, mazingira ni mazuri, asante.